Jifunze kusamehe, kwa sababu nguvu zina mwisho. Kuna watu wanateseka. Kuna baba mmoja ambaye sasa amefariki, alikuwa ni mwanajeshi. Yani alikuwa ananyanyasa mwanamke, kumbuka ni jeshi, eh? Yani amri ndani ya nyumba na zingine za jeshi hivyo hivyo. Sasa yani anateseka yule mwanamke hivyo mpaka anambia yani hata kutembea tu nje ya ukuta pale, basi hivyo mwanamke yani hivyo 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 hivyo. Sasa akastaafu. Baada ya kustaafu kapigwa kisukari. Kupigwa kisukari kaanza kuwa mnyonge, eh? Jeshi umeshastaafu, alafu umepigwa kisukari, baadaye nguvu za kiume zinapungua, baadaye sijui nini, nyonde nyonde, unaanza kutembea hivi, magoti magumu. Mwanamke sasa akawa anamwambia, sasa nifanyeje? Niende kukaa ndani au nikatafute? Inabidi ya mke wangu basi wewe nenda tu. Yule mwanaume alikuja kaanza kunyanyaswa sasa kama kisasi. Anaachwa ndani. Akimwambia sijui nini, nakwambia kwa hiyo tukae wote humu ndani au tufanyeje? Mwanamke anakwenda na puyanga, ndio ikawa sasa yani kama ni kisasi kwamba si ulikuwa unanipiga wewe. Haya nipige. Nipe hela nikae ndani. Yani mpaka huyo baba tunavyoongea ameshafariki, kwa sababu alipata maumivu makubwa, akawa anamuomba msamaha mke wake, anamwambia ulikuwa unanipiga, ulikuwa unaninyanyasa, hutaki hata nitoke ndani, hutaki nifanye nini. Sasa akamwachisha na kazi, kaa nyumbani.
Chisha na kazi kabisa.
Yeye uko na brigadier unafanyaje? Mwenzio anaweza kupiga hata bastola na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapomnyanyasa, kumbuka hata wengine, baadhi ya kesi ambazo tumeona mwanaume labda ameuawa na mke wake, ni kwamba labda siku hiyo anaona kabisa ngoja na mimi nikuvizia. Usishangae uko umelala usiku na kunaona mke wako anashindwa kulala kwa sababu kila siku ana maumivu ya moyo, anakuangalia. Yaani wewe umeona anamwaza sasa nikufinyange sijui niko maki kila siku ananipiga. Anakuangalia. Unakuta mwanamke anatoka jasho. Yaani akikuangalia anasema wewe ngoja tu, iko siku. Siku kweli iko siku. Na shetani, kwa sababu wewe hujataka kuonyesha moyo wa msamaha, kusameheana. Wote tuna makosa, wote tuna dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8, mmoja tusomee. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza. Waraka wa kwanza 1 mpaka 8. Tujifunze kusamehe, tusijione wababe. Ubabe huo unafika mahali unakuwa sasa wanakuambia njaa haina bouncer. Mwambie jirani yako njaa haina bouncer. Hata bouncer kwenye njaa analegea. Kwa hiyo ukumbuka hata dhambi haina mwenyewe. Kuna siku na utajikuta umelegea na dhambi kiasi kwamba unajiona mnyonge, kwa sababu dhambi, kila mmoja ni dhambi. Tusomee.
Habari hii yahusu neno la uhai lililokuwako tangu mwanzo.
Anasema inahusu neno la uhai. Tunataka kuziweka familia zetu ziwe hai, tuwe wenye furaha na amani.
Sisi tumepata kulisikia na kuliona kwa sisi tumepata kulisikia na kuliona kwa macho yetu wenyewe.
Sogeza microphone.
Tulilitazama na kulishika kwa mikono yetu wenyewe. Uhai huu ulipotokea, sisi tuliuona, na sasa tunasema habari zake na kuwaambieni juu ya uhai huo wa milele uliokuwa kwa Baba na uliodhihirishwa kwetu. Tulichokiona na kukisikia ndicho tutakachowatangazieni nyinyi pia, ili nanyi mpate kushirikiana nasi katika umoja tulio nao na Baba na Mwanaye Yesu Kristo. Tunawaandikia mambo haya kusudi furaha yenu ikamilike.
Na sisi tunawasimulia haya, tunawaambia haya ili furaha na raha ya maisha mnayoendelea nayo ikamilike.
Basi habari tuliyosikia kwake Yesu na tuliyowahubiria ndio hii: Mungu ni mwanga na hamna giza lolote ndani yake. Tukisema kwamba tunao umoja naye, papo hapo twaishi gizani, Tutakuwa tumesema uongo kwa maneno na matendo. Lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanaye inatutakasa dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Tukisema kwamba hatujatenda dhambi, tutakuwa tumemfanya Mungu mwongo na neno lake halimo ndani yetu.
Neno la Bwana. Kwa hiyo tukikubali kwamba sisi wote ni wadhambi, maana yake tutakuwa na moyo wa msamaha. Mke wako amekukosea, mume wako amekukosea, utamsamehe kwa sababu unajua na wewe unaweza kukosea. Kama wewe unaweza kukosea, basi uwe na moyo wa msamaha kwa mwenzako. Kwa hiyo tuache kabisa masuala ya kupigana katika familia zetu. Usimpige. Mimi Melania huyu mwaka wa 22 wa ndoa yetu sijawahi kumpiga kofi. Sijawahi. Lakini huwa tunakorofishana. Hii kwani sisi ni malaika? Eti uongo.
Tena tunakwazana kweli kweli.
Hii nakwazana, lakini
Tunajua kina mama na kununa juu
mtu anakununia akwambia, unaambia sasa unanuna mpaka lini? Njoo hapa mpenzi wangu.
Ila tunaambiwa tusiache mpaka jua kato, kwa sababu tutampa shetani nafasi, na hata ule ugumu wa mioyo kwamba nashindwa hata kusamehe ni kwa sababu tu tunakuwa na viburi, tunakuwa na visasi vya kupitiliza.
Likachwa.
Hapo lazima utajenga roho ya chuki na utakaribisha mengine. Kwa hiyo kukwazana kupo.
Kwa hiyo hichi ni kitu cha kuangalia sana, kukwazana kupo. La msingi usikae na hiyo hasira, patana na mwenzako. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 26 hadi 28 amesisitiza akasema, kukasirika kasirikeni, hiyo ni kawaida, sio umekasirika, lakini usikae na hasira kutwa nzima, maana utampa shetani nafasi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 26 hadi 28.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Endelee.
Kwa nini? Anasema neno la Bwana, anasema jua lisichwe, malizia hapo, lisichwe na uchungu wenu haujawatoka. Kwa nini? Hasara yake ni nini?
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Utatoa nafasi kwa shetani. Maana huwa kuna tofauti kati ya hasira na chuki. Neno la Bwana. Kuna tofauti kati ya hasira na chuki. Hasira inawaka. Usiposamehe huwa inageuka inakuwa chuki. Chuki ni kitu ambacho kimekaa ndani kwamba yani iko siku. Yani unasema yani kwa sababu chuki inataka kulipa kisasi. Unaona? Chuki imekaa, yani ile hasira imekaa, unasema yani mimi kumbe hanijui, ngoja na mimi nitamuonyesha. Unajua mimi nani? Hasa atanijua mimi nani? Hapo tayari ina maana hasira ilishahama, imekaa moyoni mwake, sasa ni chuki inayotaka ilipe kisasi. Na Yesu anasema msihukumu, Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 7, kwamba msihukumu, hasira na chuki na kisasi niachieni mimi. Sasa mtu asiyesamehe huwa anabaki, kwanza inapunguza nguvu. Kumbuka mtu mwenye hasira utaona anatoka jasho. Mlishachunguza hilo eh? Yaani kasirika. Yaani unakuta anatoka jasho. Ni kwa sababu hasira inaleta hali fulani ya wanasema kibiolojia hasira inaongeza mapigo ya moyo, kwa sababu hasira haifai kukaa huku, Hapa kuna eneo linaitwa hypothalamus kwenye ubongo ambalo linapima na joto. Kwa hiyo kwa sababu halitakiwi likae, mwili huo unapambana kuitoa ile hasira. Ikianza kupambana kuitoa ile hasira, kila seli ya mwili inaanza kutengeneza nguvu, wanaita adenosine au calories, ili kutoa ile hasira. Hasa inapoanza kutoa hasira, kwa sababu kila mwili kila sehemu ya seli au chembe za mwili zinatengeneza calories au nguvu. Ile joto linalotokana na utengenezaji wa calories linaongeza joto mwilini. Kwa hiyo na joto lazima lipungue libaki 36. Kwa hiyo linaanza kutolewa kwa kajasho. Unakuta mtu mpaka anapiga mbio. Ana hasira. Anavuta ile wanaita total lung capacity. Wale watu wa anatomy wa biolojia, wale wanaosoma biolojia wanaita total lung capacity. Yaani anakuwa anavuta mpaka lita 1.5 ya hewa ili oksijeni ije nyingi kusaidia kutengeneza nguvu mwili ili kutoa hasira. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tuachane na hayo. Hivyo hasira ikibadilika ikawa chuki, tayari ni mzizi wa dhambi. Umerudi kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 5, umerudi hata kwa Galatia sura ya 5 aya ya 19, kwamba chuki ni mzizi wa dhambi ambao unaweza kufanya ukatenda dhambi. Ndio maana watu wenye hasira, amekaa na chuki muda mrefu, unaweza ukashangaa kimya kimya amempiga mtu kisu. Kimya kimya kambomoa mwenzake na chupa ya bia. Kimya kimya kina mama, hasa kina mama, tuseme kina mama mnaweka mambo moyoni, mazuri na mabaya. Ndio tabia ya kina mama. Si hata Mama Maria aliweka moyoni, si ndio?
Na ndio maana tunaona hata kuna wimbi kubwa la wamama, yani achilia mbali vile vidhibiti mimba, lakini wengi wanaoweka pia vitu vya chuki moyoni wana matatizo ya moyo, ana pressure. Na tujue kwamba tunavyozidi kuweka vitu vingi moyoni, kama ni sisi wanandoa tunatengeneza mpaka tusipojua kusamehe. Kwa sababu leo nimechukua, ni kama mawe vile unaweka. Leo nimechukua jiwe hili
Chukua la kwako.
la kwangu ili huko kubwa kubwa.
Mawe. Tukisoma kwenye maandiko matakatifu, ukisoma Isaya sura ya 62 aya ya 10 mpaka ya 12, tunaambiwa ondoeni mawe, hasira, chuki, dhambi, sijui nini, ni kama mawe. Mwambie jirani yako mawe. Hasa haya mawe, kwa mfano kati ya mme na mke, si yako moyoni, si ndio?
Kila mtu ana jiwe lake ameliweka.
Kila ana jiwe lake, eh?
Nimeweka kisasi kama sitaki kusamehe.
Na mimi sitaki kumsamehe kwa sababu maisha ni kera, nilimkuta na message sijui kafanyaje na nini na nini na nini.
Mimi namhisi kuna mchepuko unanizingua kiasi ya kwamba simuoni vizuri.
Unaona? Kwa hiyo kila ukija eti mchumu mchumu tena,
Yanayotangulia ni mawe.
yanakutana mawe.
Kwa hiyo ina maana tayari tumeshaweka mpaka.
Kwa hiyo mpaka wa kutuondolea upendo unakuwa umesababishwa na mawe. Kila tukija basi hata umezugazuga kwamba ngoja nijaribu kupotezea, lakini hujasamehe wala hujaungama, unajaribu kupotezea tu kama ngoja nimpotezee tu kwa sababu kwanza ni mke wangu, utafanyaje? Unaelewa? Wacha niendelee naye tu. Haya, mchumu mchumu tena, yanakutana mawe. Mwisho unasema bwana, hii isiwe tabu. Unasema bwana, isiwe tabu, kwani lazima? Mnaamua, mnatengana, hamna tena kinachoendelea. Unasikia mtu ananyima unyumba, kile anafanya sio kwamba anamnyima, kwa sababu kila wakikutana inakutana mawe.
Na ndio maana sasa hivi kwa sababu mawe mizigo imezidi kuwa mingi, mama analala jikoni au analala chumba cha watoto, baba analala chumbani peke yake.
Mwingine anaweza kalala kabisa hata kwa mbuzi huko pote ambaye bora
Na mwingine anaamua hata nisije kabisa, nisirudi nyumbani, siku mbili tatu analala huko, akirudi wanaanza maisha mengine.
anaanza maisha mengine. Kwa hiyo kusamehe ni kitu cha muhimu sana na ni cha lazima, kwamba usiposamehe na we husamehewi. Mwambie jirani yako, usiposamehe na we husamehewi.
Lakini tujue kwamba pia tusiposamehe tunajipa magonjwa. Wako wengi wamedhoofika, yaani kama ni sura imebadilika ni kwa sababu ya kutokujua kusamehe. Tunaambiwa hamna aliye mkamilifu, na tunapaswa pia kuhurumiana kwa sababu tunajuana sisi wote tu wadhaifu.
Haya, ukitoka hapo katika kusamehe, tunaambiwa sasa nenda kwa padri kuungama. Hapo sasa Mwana mpotevu, Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 12 hadi ya 32, alisema sasa nitaondoka, nitakwenda kwa baba, nimwambie baba, nimekukosea wewe, lakini nimekosea na Mungu. Kwa hiyo tunapotenda dhambi huwa inachukua uelekeo huu, inachukua uelekeo wa ulalo kwamba tunawakosea hawa tunaoishi nao, lakini tunamkosea na Mungu aliye juu. Kwa hiyo kupatana, patana na wenzako, lakini upatane na Mungu pia. Na mfano huo ndio mafundisho rasmi ya kanisa. Tunaambiwa hata mwana mpotevu alisema nitaenda nikamwambie baba, nimekukosea wewe, lakini nimemkosea na Mungu. Unaona? Kwa hiyo nisamehe. Kwa hiyo nikaungame kwa Mungu, lakini napatana na mwenzangu. Kwa hiyo mimi nitasameheana na mke wangu. Utasameheana na wale uliokosea, wifi, shemeji, shangazi, sijui nani nani nani, sijui kiongozi wa jumuiya, sijui nani alikukera mpaka ukaamua uende na kwenye jumuiya. Samehe. Hasa ukishawasamehe wote hao, ndipo sasa uende kwa padri ukajipatanishe na Mungu.